Is up? Good, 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 good people. Naitwa Eunice. Karibu kwenye channel ya Maisha ya Chuo. Sehemu ambako tunaongelea mambo yote kuhusu chuoni. Na leo naenda kuongelea kuhusu vitabu. Niseme kidogo nina mafua, kwa hiyo sauti imepotea. Ila naenda kuongelea vitabu ambavyo ni muhimu kuvisoma kama upo chuoni. Kama wewe ni upo chuo na unapenda kusoma vitabu, ni njia moja wapo ya kupanua ufahamu wako. Unajua unapata kusikia na kusoma jinsi vitu vinavyoenda kwa watu wengine. Unajua kupitia vitabu tunafungua dunia zetu, tunafungua fahamu zetu. Lakini pia unaweza ukajifunza lugha. Njia moja wapo ya kujifunza lugha, na naona wengi mnaniuliza, niko chuo alafu sijui Kiingereza inakuwaje. Unaweza ukajifunza kupitia vitabu, kupitia movies, ndio unapata maneno mapya, unapata kujua neno gani linaandikwaje, linatamkwaje na kadhalika, right? So kama unapenda kusoma vitabu na upo chuoni, hivi ni vitabu muhimu sana kwa wanachuo kuvisoma. Mimi nilivisoma, nitakusimulia jinsi gani vilibadilisha maisha yangu, na kwa nini nakushauri wewe usome vitabu hivi. So let's go. Kitabu cha kwanza kabisa kinaitwa How to Become a Straight A Student cha huyu mwandishi anaitwa Cal Newport. Kitabu hiki ni kizuri sana kujua jinsi gani ya kufaulu, jinsi gani ya kusoma ili ufanikiwe kupata A. Kwa hiyo kiliandikwa kwa ajili tu ya wanafunzi na kinatoa siri mbalimbali za jinsi gani unaweza kuja kuwa mwanafunzi unayepata A, straight A, yani tuseme module zako zote unapiga A. So How to Become a Straight A Student cha Cal Newport. Kizuri sana ukisoma. Kitabu kingine ambacho nilikisoma alafu nikakipenda sana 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 kinaitwa The Defining Decade. Kimeandikwa na Dr. Meg Jay. The Defining Decade. Kitabu kinaelezea kwa nini kwenye umri wako kuanzia miaka 20 mpaka 30, ile decade, like hiyo miaka yako 10 hapo ya katikati ni ya muhimu sana. Yani sana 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 katika maendeleo yako ya baadaye. Kwa hiyo naongelea na watu wengi najua mkiwa chuo ndo mnakuwa kwenye kipindi hicho cha unaingia 19, 20 kuendelea, si ndio? Mara nyingi umri huo ndo umri ambao unaanza kujitambua, ndo umri ambao inabidi uanze kujua msimamo wako ukoje kwenye masuala labda ya fedha, masuala ya mahusiano na kadhalika. Kwa hiyo ukiishi vizuri hapo hiyo miaka 10 unaweza kujitengeneza 30 yako na kuendelea ikawa poa zaidi. So Defining Decade ni kizuri sana, hakikisha unakitafuta na unakisoma. Mimi nilikisoma nikakipenda sana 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 sana, yani sana. Ndio maana nakushauri na wewe ukisome. Kingine ni The Third Door, The Third Door cha Alex Banayan. Hiki kitabu anaongelea jinsi gani kwamba kama wewe ni mwenda club, ukiwa unaenda club kuna milango anasema miwili, kuna mlango wa mbele unaingilia na kuna mlango mwingine wa nyuma unaingilia. Lakini kumbe kuna mlango mwingine wa tatu ambao unaweza ukaingilia humo humo club ukaingia, hata kama milango mingine imefungwa na unakataza kuingia. Kwa hiyo hii ni kama vile watu wanavyosemaga mlango mmoja ukifungwa mwingine unafunguliwa, au milango ikifungwa utapitia dirishani, si ndio? Ndio hivyo, ndio hichi kitabu kinaelezea kwamba kinakufundisha ni jinsi gani uanze kuangalia milango mingine. Mara nyingi unajua tukiwa mfano huko chuo au kwenye maisha unafikiria nikitaka kutoka lazima nipitie hatua hii na hii au nipitie mlango huu na huu. Lakini The Third Door yeye anaongelea na alifanya interview na watu mbalimbali, alifanya interview na watu, alikuwa anataka kukutana na Mark Zuckerberg kama nakumbuka vizuri, alikutana na watu mbalimbali ambao aliwauliza maswali na kusikiliza story zao za mafanikio, ndio akajua kwamba kama unataka kutoboa, hasa wale ambao wametoboa kwa njia nyingine, yani sio kwamba wametoboa kusema labda alikuwa anataka awe manager akasoma hiki na hiki akaenda kwenye hiyo, wale ambao wametoboa kwa kufikiria tofauti. So hichi kitabu kinakupanua na kufanya, kinapanua ufahamu wako na kufanya uanze kuwaza okay, kama hivi na hivi na hivi na hivi nifanyeje ili iwe hivi na hivi na hivi na hivi, unajua eh? So ni kitabu kizuri sana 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 sana, nakushauri ukisome The Third Door. Kitabu kingine ambacho napenda ukisome kinaitwa The Psychology of Money. The Psychology of Money yani nakishauri sana kwa sababu kinaongelea, kimeandikwa na Morgan Housel. Ni kitabu ambacho kinaongelea umuhimu wa fedha na jinsi gani saikolojia yetu inavyotumika kwenye matumizi yetu ya pesa. Yaani wewe unadhani leo nikitaka kununua kitu fulani nanunua tu bila Bila unajua saikolojia au utumie akili ya ingiliani hapo unapotaka kufanya manunuzi. Lakini kuna saikolojia kubwa sana inayokuja kwenye matumizi ya fedha, jinsi gani unaipata fedha na jinsi gani unaitumia fedha. Kwa mfano watu wanaongeleaga sana sana kwamba kama umezaliwa kwenye familia ambayo labda baba ni mlevi, wazazi hawajali, kuna chansi mbili za uwe umefanikiwa sana kwa sababu ile hali inakushawishi kwamba ngoja nifanikiwe ili nisirudi kwenye ile hali ngumu, au ukaja kuwa na wewe mlevi na wewe ukaja kuwa na watoto usiowajali kwa sababu hiyo hali ndo hali uliyoizoea. Kwa hiyo mambo yote yanayoendelea ni mambo ambayo kisaikolojia inafanya kazi. Kwa hiyo hii The Psychology of Money kinaelezea uwekezaji, kinaelezea matumizi, kuweka akiba, kwa nini watu wanatumia hela hivi na hivi. Unaweza kukuta huyu amepata hela afa akafanya hivi na hivi, ukaanza kusema huyu naye mjinga kufanya matumizi hayo, wakati hujui saikolojia yake na jinsi gani ameishi maisha yake mpaka akafanya maamuzi kama hayo. So The Psychology of Money ni kitabu ambacho nakishauri sana watu wasome, kwa sababu kilibadilisha jinsi mimi ninavyoona hela na kuanza kufikiria, oh, kumbe inabidi niwekeze, unajua fursa mbalimbali za kuwekeza na kadhalika. By the way, fursa ambazo za kuwekeza kama mwanachuo nitakuja kuzishare hapo mbeleni. Nitafanya video nyingine ya mambo gani unaweza ukafanya ili uanze kushare. Unaweza ukadhani kwamba hii hela ya bumu niichezee alafu nikitoka nikaanza kazi ndo nianze kusave na kadhalika. Lakini kuna fursa mbalimbali za kuwekeza hapo ukiwa chuo ambazo zinaweza kukuandaa kwenye maisha yako na kiuchumi vizuri. Ukimaliza chuo unakuwa hauanzii sifuri. Anyway, kitabu cha tano kingine kinaitwa 52 Cups of Coffee: Inspiring and Insightful Stories for Navigating Life's Uncertainties, kimeandikwa na Megan Gebhardt. Hichi kitabu nilikisoma wakati nakaribia kumaliza chuo. Nilikuwa nakipenda sana sana sana, nilikipenda. 52 Cups of Coffee ni huyu binti alifanya interview, aliwa interview watu 52 wenye biashara mbalimbali. Kama unamjua Serena Williams, mcheza tennis, naye alikuwa interviewed. Alifanya interview na watu mbalimbali ambao ni wako vizuri kwenye mambo yao wanayoyafanya. Na akawa anawauliza kuhusiana na jinsi gani wamefanikiwa, jinsi gani wamefikia huko, ushauri gani wanawapa vijana na kadhalika. Ni kitabu ambacho kinahamasisha sana sana, kilinihamasisha sana baada ya kukisoma, kwa sababu nilijifunza. Unajua tukija kukaa unamwangalia labda kwa mfano huyo Serena Williams, unahisi kama labda yeye ametokea labda sayari nyingine, unajua kwamba yani mafanikio yake katokea sayari nyingine, ameshindwa, hajapitia struggle nilizopitia mimi. Lakini ukisoma kitabu hiki unaona kumbe na wao walipitia hatua nilizopitia mimi, wakafanya hivi na hivi na hivi, wakakutana maisha yanayopitia mimi, hata mimi naweza. So ni kitabu ambacho kinahamasisha sana, kina interviews 52 na huyu binti alikaa na watu 52 kuongea nao. So kama unapenda kuhamasika na kuona jinsi gani wengine wamefanya na jinsi gani vile vile utaweza kufanya, soma hiki kitabu. Na of course kitu kimoja muhimu ambacho kinakufanya uanze kuota au kuanza kuona dunia kiutofauti ni kuona kuwa kuna watu wengine wanafanya jambo fulani. Huwezi ukaamini kwamba mimi nitakuja kufanya, sijui nisemeje, mimi nitakuja kufanya kitu fulani kama haujahamasika au haujaona mwingine akifanya. Kwa mfano kama maisha yako yote unaishi labda wazazi wenu wanaishi kwenye hali maskini na haujawahi kumuona mtu tajiri, huwezi unahisi ile hali mnayoishi nyie ndo hali ambayo anaishi kila mtu, lakini kumbe sio.